Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ama baada, wapenzi watazamaji wa Nadua TV, kwa mara nyingine tena ambao tunakutana katika kufundishana elimu za tiba, elimu mbalimbali ambazo zitaweza kutusaidia kutoka katika hatua moja kuelekea katika hatua nyingine. Hii ni zawadi na faida kubwa ambao kwa wale ambao wapo wanahitaji kufahamu mambo mbalimbali ya kwao pasina shaka yoyote. Na hii ukiifahamu basi hautahangaika kutafuta mashikeli wala kutafuta malamli wala kutafuta kitu chochote. Kwa nini? Hii ni tiba ama ni njia bora kabisa biiznillah taala. Kabla sijakwambia ni njia gani na tutaendeleaje, basi nikusii kama bado hujasubscribe, wewe subscribe Nadua Online TV. Instagram wewe nitafute kama Mwalimu Nibuka, Facebook natumia Mwalimu Nibuka, lakini hujajiunga katika group la WhatsApp, tuma neno niunge kuelekea namba 0655959594. Kwa wale ambao wenye kuhitaji masomo ya kwangu na kwa kulipia, basi watalipia kwa shilingi 6,000. Wanahitaji masomo ya free, basi inshallah taala watasema tu neno niunge, wataelekea. Unahitaji kujiunga yote, basi wewe kutuma hizo neno lako, basi utanielezea huko WhatsApp inshallah taala. Mwalimu Nibuka, mimi ni mwandishi wa vitabu mbalimbali vya tiba na vya mambo mengine tofauti tofauti, vinapatikana Kariakoo, Dar es Salaam kwa Mtoro pale. Ukifika uliza tu vitabu vya Mwalimu Nibuka, haswa haswa ukifika pale kwa Mlangi utaonana na vitabu vya kwangu inshallah taala. Lakini niko njiani tena kuachia kitabu kingine kikubwa sana ambacho chenye elimu mbalimbali ambayo kitakufundisha na kitakuelekeza masuala ya mitishamba, masuala ya Qur'ani. Ndani yake mule kuna aina nyingi nyingi za elimu mbalimbali inshallah taala nimezikusanya na nimekuandikia hicho kitabu kizuri. Sasa leo katika somo ambalo tunalisoma hapa, tunasoma jinsi gani ya kuweza kupata ndoto ama kupata habari ya mambo yako yanayoendelea wakati wewe ukiwa umelala biiznillah. Sasa hii ni dawa ama hii ni njia bora kabisa. Kwa mfano, kuna watu ambao wanataka kujua labda ni nani anamsumbua katika mambo yake. Unataka kujua ni nani labda anaishi na mume wako ama na mke wako. Unataka kujua labda biashara unataka kuifanya itaendelea au itakuwaje. Unataka kujua labda mtu huyu ni adui kwako afu unafanya naye labda biashara, au unataka kumuoa au unataka kuwa mumeo ama sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo inawezekana nikasema al-istikhara, lakini hii sio suna ile ya kuswali, lakini hii ni njia ambayo ukilala utaletewa habari kwa yoyote, jambo lolote ambalo unalokusudia. Hapa tunakusudia ni kitarasimu kidogo sana ambacho utakiona hapo. Kitarasimu hichi kinaitwa salasaha. Salasa yani sin lam ain sin ha. Hizi herufi tano ndizo herufi ambazo nani. Lakini kwa wale ambao labda watamuhitaji kumjua mtu ikoje, labda mtu amekutoroka, je, unataka kujua yuko mzima au vipi? Basi ukimwona amelala, mtu huyu amefariki. Ukimwona amesimama anaendelea na anatembea, basi huyo ni mzima, hana shida yoyote. Na ukimwona labda amezungukwa na watu, ujue yuko kwenye matatizo, kwenye kifungo ama yuko tu na shida zingine inshallah taala. Lakini kama unahitaji kujua labda ni mchawi ni nani nini, unawezekana ukamuona mtu, ila ni kusii sana kwa wale ambao watahitaji kuona mambo makubwa sana. Kwa mfano kama kuona wachawi tusiwatangaze. Ukiona mtu labda anakufanyia ubaya, basi wewe jitahidi tu kumtoka kwa njia ambayo nzuri, kwa sababu inawezekana yeye mwenyewe hajui kesho yake, kumbe baadaye ndo atakuja kukusaliti. Leo alikuwa na nia ya dhati na wewe. Kwa hiyo utakufahamu hii njia, basi kuwa mpole na endelea. Somo linaanza kwa kusema hivi: idha aratu yatika fi manami ata bi khabaruka bima turidu faktubu fi kafaka hadha al-ism, kwamba mwandishi anakuambia ukihitaji kufahamu habari za kwako katika wewe umelala uko usingizini, uletewe habari za kwako zozote zile bima turidu ambazo unazitaka, faktubu, basi utaandika fi kafaka, katika kiganja chako cha mkono, hadha al-ismi, maneno hili, neno lenyewe ndio ile ambayo nasema sala asha, neno hili ambao ndo watakiwa uliandike kwenye mkono. Sharti ya kuandika wewe mwenyewe uwe tohara, mwili wako kuanzia janaba hadi uzu, lakini vile vile hicho kitanda kinachoenda kulala kiwe watarqadu ala firashi twahiri wa adha wazuhu wa qara. Unatakiwa ukalale kitanda ambacho kimetulia. Kwa mfano siku hiyo hauruhusiwi kumuingilia mtu, labda uingilie kwanza, au kwa mfano mke wako labda ushamaliza kufanya mapenzi ukaoga umekuwa tohara na nini, basi na hicho kitanda kinatakiwa kitulie. Kutulia kwa maana mbili ama tatu, usiamshwe na mtu yeyote.
Utaki kuamshwa na mtu yoyote. Kama unafanya mbele ya labda mke wako au mume wako, mpe taarifa, nataka kufanya, nataka nijue jambo langu hili na hili. Lakini vile vile kitanda kiwe kimetulia, yani sio kwamba watu inawezekana wewe usiamshwe, lakini mtu anataka kunyanyuka mara katoka huku kaenda huku, labda usiwapige kelele. Kwa hiyo unatakiwa sehemu patulie kimya, vile vile pawe hakuna ile mara karuka mtu mara kitanda kwenye kwinyi sijui mahali gani, kwamba hivyo akihitajika. Alafu kisha waadhu, kisha utaweka huo kiganja chako hicho cha mkono karibu na mdomo wa qara, kisha ndo utakuja kuisomea. Utasomea ni hii hapa aya ambayo inaitwa aya Nur ambayo inapatikana katika surati Nur aya 35. Ukifunua surati Nur 35 utaikuta hii aya. Ni aya ina mafumo makubwa, ina umuhimu mkubwa sana kwenye tiba, kwenye dini, kwenye mambo mengi sana. Ndio ambayo aya inaelezea kwa undani zaidi mafuta ya zaituni ambayo Mwenyezi Mungu amesifu, min shajarati mubarakatu zaituna. Mti wa zaituni ni mti ambao yeye Mwenyezi Mungu ameubariki. Kwa hiyo kuna mafumo makubwa sana kwa nini zaituni ameibariki. Ndio maana zaituni tunasema kwa kina tiba ya maradhi kibao, ina mafumo mengi sana. Na hii aya yenyewe inatumika kwa mfano kama unahitaji nuru ya mambo yako, biashara, ndoa, riziki, mfano una matatizo umezeikwa sana, kutaka dua ambayo ya kutaka kufanya dua Mwenyezi Mungu akujalie mambo yako haraka sana na majibu yake yasiyokuwa na kipingamizi kwa haraka sana, ni kuitumia swati hapa ayati Nur. Aya hii ni aya mama kabisa katika surati Nuru inshallah taala, na ndio inaelezea Allahu nuru samawati wal ardhi, Mwenyezi Mungu nuru yake imetanda juu ya mbingu hadi katika ardhi. Ni namna gani? Kuna watu ambao Mungu amewajalia kheri nyingi sana, au Mungu amezitanda kheri nyingi sana ndani ya mbingu na ardhi. Ndio maana wewe unaweza ukaishi hapa duniani ukamjua Mungu, usimjue Mungu, ukamshukuru, usimshukuru, kwa sababu Mungu na nuru zake zimetanda juu na ardhi, katikati ya mbingu na ardhi. Basi wewe utakula, utalala, unawezekana ukaona afya, maisha kaendelea tu mazuri. Lakini kwa wale ambao wao hawataki kumjua Mwenyezi Mungu, huko mbele unakwenda inshallah taala ndio utakuja kuelezewa nini utakufanya. Lakini mwandishi akasema wathmir fi nafsaka kulla haja turudiha taraha fil manami, kwamba utadhamiria, utaweka nia, yani maana yake fi nafsaka, katika nafsi yako, kula haja, katika jambo lote ambalo unahitaji kuliona, turidiha, unalolitaka wewe mwenyewe. Unataka kujua labda biashara yako je itakufanikiwa, unataka kujua mtu ambaye unafanya naye kazi, unataka kujua mke wako labda atakusaidia, utafanya, unataka kujua labda nini kinachoendelea, basi taraha, mwandishi anasema utaona fil manami, ukiwa wewe umelala. Kwa hiyo na kusomea ni aya ambayo unaiona hapo, utaweka karibu na nani baada ya kuandika, lakini mwenyewe uwe tahara, kitanda kiwe tahara, kisiwe labda kina mikojo, kisiwe na nini. Ukishindwa basi tafuta sehemu ambayo utalala kimya, itatulia, na unashauriwa uzime taa ili unapolala pawe sehemu nzuri, na mwenyewe ujifunike nguo ambayo ilikuwa tohara, na mwenyewe kuwe tohara kuanzia najisi ndogo ndogo, najisi kubwa kubwa, na hadasi na vitu vingine biiznillah taala. Nikusihi kama bado hujasubscribe Nadua Online TV, basi subscribe, kwa sababu masomo yangu ni masomo ambayo yatakusaidia. Mfano somo hili ni somo pana sana kwa mtu kwenye kuhitaji jambo lake lolote inshallah taala. Nawakaribisha kwa wale ambao wenye maswali, ushauri, maoni na vitu vingine, kwa mahitaji labda ya dua na madawa za kwangu ambayo nayotengeneza inapatikana. Usisahau kama bado hujasoma vitabu vyangu, basi fika Dar es Salaam kwa Mtoro, utavipata vitabu vyangu vya Mwalimu Libuka, haswa haswa pale kwa Mlangi bismillah vinapatikana. Lakini vile vile kwa wale ambao wanahitaji kujiunga katika grupu yangu ya WhatsApp, basi yanapatikana. Kuna grupu la malipo na magrupu na grupu ambalo la bure, yanahusiana sana. Kila siku tunafundishana elimu za tiba. Utatuma neno niunge na utajielezea unapatikana wapi na wewe toka kujiunga grupu gani, kisha utafata maelekezo. Lakini kuna watu ambao wanasoma masomo maalum, kuna ada yao maalum ambao wanatoa, nikikuelekeza kwa masomo ambayo unahitaji, kisha nikikishatoa hiyo basi nitakufundisha kwa kadri pale unapoona utakufahamu na ile elimu yako ninaelekeza, kisha tutamalizana inshallah taala. Hivyo vitu vyote vinawezekana. Fuatilia masomo mengine ambayo yamepita huko hapo chini, inshallah taala utakuja kujifundisha mengi sana. Kwa wale ambao wasomaji wangu wa lugha ya Kiarabu, masomo yetu tayari mengine yanakuja hivi karibuni nayo yataanza kutoka. Usisahau kushare, kuwaalika ndugu na jamaa na wao wafuatilie Nadua Online TV. Tutakuja kufundishana maajabu ya Ayati Nuru katika darasa lingine. Leo kwanza tumefahamu hii kupata habari, kupata ndoto, kufungukiwa kutoka kujua mambo yako, mambo gani yanaendelea biiznillah taala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.